Naam, karibu katika michezo ya Duniani Leo ambapo mashabiki wa soka wanaendelea kupongeza hatua ya kurejesha michezo ya ligi zenye umaarufu barani Ulaya, ambapo La Liga ilianza juma lake la kwanza katikati na mwishoni mwa wiki ili kumalizia michezo ya msimu wa mwaka 2019-2020. Mbio za ubingwa bado zinaangalia timu za mahasimu Real Madrid na Barcelona ambazo kwa pamoja zilishinda michezo yake yote ya mwishoni mwa juma. Real Madrid iliifunga Eibar magoli 3-1 hapo jana Jumapili, huku Barcelona ikivuna mabao 4-0 dhidi ya Mallorca katika mchezo uliopigwa siku ya Jumamosi na kuifanya iendelee kuongoza ligi kwa pointi 2. Mchezo wa klabu ya Real Madrid ulifanyika katika uwanja wa Alfredo Di Stefano na kuwa mchezo wa kwanza wa klabu hiyo katika kipindi cha miezi mitatu ambayo ligi ya La Liga ilisimama kutokana na virusi vya korona. Kocha wa Real Madrid Zinedine Zidane alitumia wachezaji wote wa akiba kwa ushindi huo. Real sasa imefikisha pointi 59 baada ya kucheza michezo 28. Kwa sasa Real wanatumia uwanja wa timu B kwa sababu uwanja wa Santiago Bernabeu unafanyiwa matengenezo na imekuwa si jambo la kusumbua kwa sababu uwanja wa Di Stefano unachukua mashabiki 6,000 na katika kipindi hiki cha ligi mashabiki hawaruhusiwi kufika uwanjani. Baada ya kucheleweshwa kwa saa 24 kwa sababu ya hali mbaya ya hewa, michezo ya Ultimate Tennis Showdown UTS ilifanyika jana Jumapili kwa michezo mitatu kati ya 50 iliyopangwa katika kituo kilichopo kusini mwa Ufaransa. Kanuni maalum zinatumika katika michuano ambapo kila mchezo unagawanywa katika dakika 10 za robo, ambapo mchezaji aliyeshinda pointi nyingi katika muda huo anaanzisha mchezo katika mfumo wa kawaida kama pale pointi zinapokuwa sawa. Vilevile kuna ruhusa ya kusimamisha mchezo na kadi maalum za UTS ambazo mchezaji anaweza kuzitumia ili kujipatia muda mwenyewe wa kurekebisha makosa yake ya kiufundi. Katika mchezo wa awali, Stefano Tsitsipas alimfunga Benoit Paire katika mchezo uliotumia dakika 40, huku Richard Gasquet na David Goffin ilibidi wacheze mchezo wao mpaka katika ule muda wa kifo cha ghafla ili kushinda mchezo. Mwishowe Gasquet aliandikisha ushindi dhidi ya mpinzani wake katika mchezo ambao ulikuwa wavuta ni kuvute. Klabu ya Atletico Madrid ya Uhispania inayoshiriki ligi ya La Liga inaonyesha nia ya kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa Uruguay kutoka klabu ya Paris Saint-Germain ya Ufaransa, Edinson Cavani na Thiago Silva ambao wanatarajia kuondoka katika klabu zao katika kipindi hiki cha majira ya joto. Mshambuliaji wa Uruguay Cavani mwenye umri wa miaka 33 kwa sasa amekuwa akichezea PSG toka mwaka 2013 akitokea Napoli ya Italia, na kipindi chote alichokuwa klabuni hapo ameifungia klabu hiyo magoli 200 na kuwa mshambuliaji aliyefunga magoli mengi zaidi katika historia ya klabu hiyo toka ianzishwe. Kwa upande wake mchezaji Thiago kutoka Brazil alisajiliwa kutoka klabu ya AC Milan ya Italia mwaka 2012. Klabu ya PSG imefuzu kuingia hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Ulaya baada ya kuifunga klabu ya ligi ya Ujerumani Bundesliga Borussia Dortmund. Na ligi ya Uingereza EPL inakaribia kurejea hapo Juni 17 kufuatia kusimama kwa muda wa miezi mitatu kutokana na virusi vya korona. Kwa sasa hali katika ligi hiyo imebadilika, ambapo kwa baadhi ya timu zimefanikiwa kuwapata wachezaji wake ambao walikuwa ni majeruhi wakati ligi inasimamishwa, ambapo baadhi ya timu vilevile zimefanikiwa kupata muda wa kujipanga upya, huku Liverpool wakiwa katika mikakati ya kushangilia ubingwa bila shamra shamra kubwa ama kimya kimya, ambapo wakati huu juhudi za usalama zinafanyiwa kazi, mashabiki hawataruhusiwa kwenda uwanjani kushangilia timu zao zaidi ya kuziangalia kupitia televisheni ama njia nyingine ya mtandaoni. Siku ya Jumatano, klabu ya Manchester City itaikaribisha Arsenal, huku Aston Villa ikipambana na Sheffield United. Ni katika kurejea kwa ligi ya Uingereza EPL. Ni hayo tu katika michezo hii leo kutoka hapa Duniani Leo.